Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kufika Chama cha Waajiri Tanzania asubuhi ya leo. Tumewaita asubuhi hii kutoa taarifa ya mkutano wa saba wa wadau wa kijamii unaotarajiwa kufanyika tarehe 7 na 8 mwezi huu wa pili katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mgeni rasmi katika mkutano huo ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Kwa kushirikiana na Umoja wa Waajiri Duniani, International Organization of Employers, na Umoja wa Ulaya, the European Union, na Business Africa, Chama cha Waajiri Tanzania kinaenda kuwa mwenyeji wa mkutano huu, ATE ikiwa ni mwanachama wa Umoja wa Waajiri Duniani. Na hii ni mara ya kwanza kwa mkutano huu kufanyika Afrika Mashariki. Tunatarajia wageni kutoka nchi 50 kutoka bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, na kujumuisha wadau wa sekta ya kijamii, wanazuoni, taasisi za vijana, sekta binafsi na wageni wengine muhimu. Lengo la mkutano huu ni wakutanisha wadau wa sekta ya kijamii kujadili masuala mbalimbali ya ajira na kazi katika maeneo mahususi kama teknolojia, ujuzi, utengenezaji wa ajira ikiwemo teknolojia ikiwemo akili bandia au kwa lugha rahisi tunasema akili mnemba. Sijui, ujuzi kwa maendeleo na utengenezaji wa ajira Afrika. Mkutano huu, the Africa Social Partners Summit, umekuwa ukitumika kutoa miongozo na majarida mbalimbali kwa vyama vya waajiri, serikali na wadau mbalimbali kukuza ujuzi na kutengeneza ajira. Nitumie nafasi hii kuwahabarisha juu ya mkutano huu muhimu unaenda kufanyika nchini kwetu Tanzania, ikiwa mwenyeji wa mkutano muhimu kama huu ukifanyika kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki, na wameona kwamba mkutano huu ukafanyike Tanzania. Nafikiri swala hili ni la kujivunia sana kwetu kama Watanzania, na naomba niwakaribishe siku ya tarehe 7 na 8 pale ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Karibuni sana na asanteni kwa kufika.